Yes, mtazamaji wa Ayoma TV, kama ambavyo unashuhudia hivi, hawa ni Simba Burudani, mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hili tawi linapatikana pale Makumira, Kilala, Arusha, Tanzania. Lakini kama ilivyokuwa mara ya kwanza miaka mitatu iliyopita, wakati wekundu wa Msimbazi Simba wanacheza dhidi ya Jwaneng Galaxy, wawakilishi wake walikuwepo. Ndivyo ilivyorejea tena mwaka huu, kwa maana hivi leo hapa katika mji huu wa Francistown unawashuhudia hapo mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na bango lile la Simba Burudani, miongoni mwa matawi ambayo yana mashabiki mpaka nje ya nchi. Wakati huu nakwenda kuungana nao baada ya mchezo kuweza kutamatika, wametoshana nguvu na Jwaneng Galaxy kutoka sare ya bila kufungana, alama moja tena kwa mnyama. Nini ambacho wanakitaraji ama nini ambacho wanakusudia, wanaiona wapi Simba yao ambayo kwa nyakati sasa za hivi karibuni matokeo yamekuwa sio mazuri, lakini Simba Burudani mambo ni mazuri. Zungumze nazie huku bana, sogea kwa hapa kidogo ili tuonekane vizuri. Vipi ndugu yangu, mambo mazuri kama kawaida?
Ah, safi kabisa, habari yako? Poa kabisa. Kama kawa, naitwa Johansen.
Unaitwa nani kaka? Johansen, wewe unapatikana eneo gani hapa Botswana?
Mimi naishi Gaborone, kilomita kama 407 kutoka hapa Francistown.
Sawa sawa.
Ni kwa mwendo wa kutoka Arusha kuelekea Dodoma kwa kule nyumbani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Tuambie kwanza siri ya Simba Burudani. Simba Burudani mara ya kwanza mwaka 2019 kama kumbukumbu zangu zitakuwa vizuri, wakati wanacheza na Jwaneng mlionekana pia kwa mara ya kwanza.
Yeah, kabisa. Yes.
Leo tena vivyo hivyo. Nini kipo ndani ya Simba Burudani?
Unajua tawi letu kama ulivyokwisha kusema liko Arusha, lakini ni tawi ambalo limejichanganua hadi nje ya nchi au mipaka nje ya nchi. Kwa maana kila nchi duniani tawi la Simba Burudani linapatikana. Kwa hiyo mwanachama wa Simba Burudani anapokuwa katika nchi husika ambako timu inakwenda, Simba Burudani lazima uwakilishwe. Na hata zile nchi ambazo hakuna mwanachama wa Simba Burudani, huwa tunafanya linalowezekana kuhakikisha Simba Burudani inaonekana. Maana lengo letu ni burudani, na ndio maana tukajiita Simba Burudani.
Nchi yoyote Simba Burudani na kisha na mwanachama.
Simba Burudani wapo. Hata ukisikia wameenda Simba wamefanya mazoezi Marekani, wameenda Uingereza, tarajia kuwaona Simba Burudani. Tuna wanachama hadi huko, ndio.
Wanachama wapo. Tuambie, umeshuhudia mchezo mwingine mara ya mwisho ama mara ya kwanza wakati mnacheza na Jwaneng, mlifurahi hapa magoli mawili ya John Raphael Bocco, Simba akaondoka na ushindi mkafurahi. Leo imekuwa tofauti, mmetoka suluhu. Nini mnacho nafsini mwenu?
Hapana, ndio mpira ulivyo. Yote yote ni matokeo. Tunashukuru Mungu, hata alama moja ni inatusaidia kusonga mbele. Kwa sababu ukikumbuka mwaka jana Champions League tuliqualify kwenda robo finali, lakini mechi mbili za mwanzo zote tulipoteza.
Sasa
Tumefungwa na Horoya, tukaja tukapoteza na Raja Casablanca nyumbani, tukapoteana kabisa, lakini baadaye tukarudi. Kwa hiyo bado tuna nafasi nzuri, timu imecheza vizuri, wachezaji unaona kabisa wana determination, lakini ndio mpira ulivyo. Unataka hivi, lakini saa nyingine unakupa matokeo tofauti.
sasa
Kwa hiyo sisi tupo salama kabisa, tunaamini timu bado iko vizuri.
mmecontrol vizuri sana mechi na mmetengeneza nafasi nyingi, lakini imekuwa changamoto kwenye kuscore. Unaona ni kipi ambacho pengine kilikuwa kinawakwamisha ama ubora na mpinzani amejitahidi kiasi gani kuweza kuwazuia washambuliaji wenu wasipate magoli?
Nadhani tu ni pressure tu ya mchezo. Unajua kila mchezaji anataka kufunga, anataka timu ishinde. Kwa hiyo ni ile pressure ya kawaida ya ndani ya mchezo. Kwa hiyo nadhani kocha ameyaona matatizo na viongozi wameona, watakaa na wachezaji watafanyia kazi. Tutegemee ushindi labda mechi ijayo.
Matarajio yenu kama Simba wakati huu sare zinazidi kuongezeka, hakuna tumaini jema sana kwa mashabiki na wapenzi wa soka kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe mwenyewe ukiwa unaivaa Simba Burudani, unaiwakilisha Simba Burudani, nini unajivunia ndani ya nafsi yako na kuona kwenye hatua hii ya makundi msimu huu kuna chochote pengine tunaweza tukavuna?
Nadhani tunakosea. Mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kushinda na kutoa sare. Simba tumekuwa tunapita kipindi cha kutoa sare. Na hakuna timu yote duniani ambayo imefanya siku zote vizuri kushinda. Barcelona alipigwa goli 8 na Bayern, akiwa Barcelona mzuri kabisa. Man U kapigwa goli 7 na nini na Liverpool akiwa vizuri kabisa. Manchester City mwenyewe kapigwa goli 4, kapigwa 5. Kwa hiyo ni hali ya kawaida kwenye mpira. Siamini kama Simba tumetetereka. Ni kwamba Watanzania tuna kasumba. Tumezoea kwamba hatutaki timu zetu kufungwa, hatutaki timu zetu zitoe sare.
Yaani zifungwe nyingine la sio Simba na Yanga.
Sio Simba na Yanga. Ile haliwezekani. Kwa sababu kila mtu anajiandaa, kila mtu anakuja na mbinu. Kwa hiyo matokeo yanayoendelea sasa hivi ni sehemu ya mchezo. Kuna wakati tutakuja tutashinda mechi nyingi, tutakuwa vizuri, ni hali ya mchezo. Tunapopotea na kama kutoa sare namna hii ambayo mimi bado siamini kama tumepotea. Kwa sababu bado kuna timu ambazo zinavuta mkia kwenye ligi. Kuna timu ambazo hazijaqualify kwenda kwenye makundi kwenye Champions League. Hizo zisemaje? Simba tumequalify, lazima tutembee kifua mbele, tujivunie kwamba haya ni hali ya mchezo. Tofauti ni kwamba kwa sababu nyumbani tuna upinzani wa Simba na Yanga, kwa hiyo kila mtu akiona Yanga anafanya hivi anajaribu kucompare na Simba. Hizi timu ni mbili tofauti, style ya mchezo wetu ni mbili tofauti. Kwa hiyo naamini washabiki wa Simba, wachezaji tuwe kitu kimoja na viongozi, Simba yetu bado iko imara kabisa.
Na kwenye Champions League, kwa maana kwenye mechi hizi za nyumbani na ugenini, sare ya ugenini bila shaka ni jambo la kujipongeza.
Hakika ni jambo la kujipongeza. Kupata pointi moja ugenini si jambo dogo. Unajua hizi mechi haziangalii ubora wa timu, ni mbinu zaidi ambazo zinamata. Huyu JWANENG ambaye tumetoa naye draw kamfunga Wydad nyumbani pale. Sisi Wydad tulishindwa kumfunga nyumbani pale. Kwa hiyo ni mbinu tu ambazo zitatusaidia kusonga mbele. Kwa hiyo saa nyingine nini sex football haimati sana kwenye Champions League, hasa katika stage hii. Kinachomata zaidi ni mbinu za kocha na ni pointi tatu kinachotupeleka mbele. Kwa hiyo pointi moja kwetu si haba, itasogeza mbele. Kwa sababu bado tuna mechi zingine mbili nyumbani. Tukishinda mechi mbili nyumbani tuna pointi 8 ambazo automatically tunakwenda moja kwa moja nafasi ya pili kwenye group, au tunaweza tukaongoza kutegemeana na Wydad na ASEC mechi ya leo jioni itakuwaje.
Umeiona mechi ya kwanza anasimama kwenye benchi mwalimu Abdelhak Benchikha, umeonaje kitu kimeingia tofauti na Simba ile ya aliyepita Robertinho, sasa hii ya Benchikha kuna kitu unakiona?
Bado ni mapema sana kwa sababu wachezaji wa Simba ni wale wale, lakini unachoona kwamba kutokana na hali tunayopitia motisha wachezaji imeongezeka zaidi. Kila mtu anataka kumwonyesha kocha kwamba anaweza, anastahili kuwa na kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo naamini bado tumpe nafasi kocha, tusimjaji kwa mechi moja. Bado naamini Simba itafanya vizuri zaidi na ni kocha mzuri tu, tuwe na matumaini hayo.
Matarajio yako sasa kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Wydad?
Ushindi.
Natamani tarajio.
Siku zote Simba tunatamani ushindi, na nikiangalia kikosi chetu hatuna sababu ya kutuzuia kutoshinda pale Casablanca. Mohamed Foni ilikuwa juzi kama Morocco, hapa nimerudi kutoka juzi Morocco. Labda changamoto itakayokuwepo ni hali ya hewa, sasa hivi ni baridi sana Morocco, ni timu kuwahi kuweza kujiandaa mapema, lakini ushindi hakika upo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana. Nashukuru.